Karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na mwenyekiti wa Union ya Kusini aongoza uwekaji jiwe la msingi ujenzi wa kanisa Salasala. Conference ya SEC yaalika kuchangia ujenzi wa jengo la ofisi. Katika habari za kimataifa, wana mawasiliano wakutana nchini Korea kwa mikutano ya Gain. Katika habari za muziki na maburudisho, baada ya ukimya wa muda mrefu, Nuru Ihima atarajia kutoa albamu mpya. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala limekuwa na sabato maalum ya kuchangia ujenzi wa kanisa, changizo ambalo limeambatana na uwekwaji wa jiwe la msingi. Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Ibada hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, ambapo amehimiza waumini wa kanisa kuwekeza hazina zao kwa Bwana kwa kujenga nyumba nzuri ya ibada itakayoonyesha utukufu mbele yake.
Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametupatia siku ya leo ya tarehe 14 Oktoba 2023 kwa siku kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la kanisa hapa Salasala. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu waliohudhuria na walivyotoa kwa ukarimu mwingi. Ninachotoa ama wito naotoa kwa wale ambao watakuwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki ni kwamba tujiwekee mazoea na tabia ya kutoa kwa Mungu, maana ni kama tunawekeza, maana hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na hivyo tukizoea kumrudishia Mungu tunajiwekea hazina katika ufalme wake. Lakini kubwa kuliko yote, tukumbuke ya kuwa tunapojenga majengo kama haya yangetukumbusha kumruhusu Yesu aweke matofali ama ajenge tabia njema katika mioyo yetu, maana kwa hakika atakaporudi mara ya pili majengo yote yataanguka, lakini waliojenga tabia njema kwa kumruhusu Yesu kujenga watanyakuliwa kwenda kuishi naye milele zote.
Mchungaji Deogratias Banganya ni mwenyekiti wa Konferensi ya Mashariki Kati mwa Tanzania, naye ameshiriki na kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la kanisa hili, ambapo ametoa rai kwa waumini kutoa rasilimali zao kwa ajili ya kumjengea Mungu nyumba nzuri ya ibada.
Saa imefika Mungu ajengewe mahali panapostahili kwa ibada. Tunakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba za magorofa zenye vigae na tiles, lakini kwa Mungu kunatia aibu. Kuwe na image change kwa ibada, kuwe na tofauti kwa ibada. Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ni mtakatifu. Tutengeze mahali panapofaa kumwabudia. Mungu abariki kanisa la Salasala kwa ujenzi huu.
Huu ujenzi wetu ulianza mwaka jana Machi mwaka 2022, ndio tulivyoanza kuchimba msingi na kuendelea mpaka hatua tulioko sasa hivi. Na kwa muda wote tumekuwa tukichanga washiriki peke yetu mpaka hii hatua ya jengo ilipofikia kama 40% ya ujenzi, tumekuwa tukitumia washiriki tu. Sasa safari hii tunataka kujenga balcony, yaani ghorofa ya kukaa watu juu. Tukaona tushirikishe ndugu, jamaa na marafiki, na mpaka sasa hivi tumeshatumia zaidi ya shilingi milioni 300, na kwa ajili ya kazi hapo juu tunahitaji shilingi milioni 400. Na tunashukuru kwamba leo katika siku ya leo changizo tumepata karibia shilingi milioni 300 tena.
Jitihada za waumini pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ndizo zinazowafikisha hapa katika hatua nzuri ya ujenzi.
Tunawashukuru washiriki wa Salasala, ni watu wanaojitoa sana, na hadi hapo tulipo tunafunga linta. Baada ya kumaliza kufunga linta, tunatarajia kwenda gorofa ya kwanza ambayo nayo itakuwa na sehemu ya watu kukaa.
Na kwa ujenzi huu tunaendelea nao, mimi na matumaini makubwa kwa namna ambavyo washiriki wanajitoa. Kila mwenye chochote, mwenye 500, mwenye 1000, kwa kadri ulivyobarikiwa wanazidi kutoa watu wa Mungu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini vile vile ni wasisitize wadau ambao wanapenda kumjengea Mungu hekalu, ambao ni washiriki wa kanisa la Salasala na makanisa mengine, na hata watu ambao sio Waadventista wa Sabato waweze kukaribia na kushiriki mbaraka huu wa kumjengea Mungu hekalu lake.
Na sisi kama idara ya watoto tumechangia katika kazi hii, watoto wetu tukiwahimiza katika kuchangia pesa, lakini pia tumekuwa tukishiriki na watoto katika kusaidia kubeba vifaa kama kokoto, kusomba mchanga, na mpaka tulipofikia idara yetu ya watoto tunajisikia vizuri sana katika jengo letu kufikia. Lakini si hivyo tu, bado tunawahimiza watoto wetu ili kuja kuwa watu wazuri katika kujenga kanisa la Bwana, ambapo ni mahali pa kujenga roho zetu na mioyo yetu katika kumtumikia Bwana.
Zaidi ya milioni 400 zinahitajika kukamilisha ujenzi wa kanisa hili la Salasala ambalo litabeba waumini 1500. Waumini na wadau wanaomba kuongeza nguvu katika kuhakikisha wanakamilisha ahadi walizotoa pamoja na michango ili kanisa hilo liweze kukamilika kwa wakati. Kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya ameongoza ibada ya kuweka wakfu kanisa la Mbezi Juu. Katika ibada hiyo, Mchungaji Bambaganya ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuziweka nyumba za ibada katika hali iliyo bora. Benedict Ntinda ana taarifa zaidi.
Basi sasa zoezi linaenda kufanyika. 1, 2, 3, haleluya! Amen. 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 Amen.
Hata kama ni nyumba ya mtu binafsi, huwa tu wengine waliniambia, wewe tu ukiwa na mama jasiri mnaingia nyumba haija. Wengi wamejenga, utaona nyumba nyingine zinafia, zinazeekea, hazifi, zinazeekea kwenye kumaliza kuweka paa. Watu wako humo ndani, nguvu zimeishia hapo, lakini bado wanaheshimiwa kwamba amefanya nini? Haleluya! Kwa hiyo kanisa la Mbezi Juu, Mungu awabariki, maana nyie mmejenga mkafika mwisho wa kile kinachoitwa sasa jengo la ibada limekamilika. Haleluya! Na hii ndiyo tunayoitaka kama kanisa, jengo la ibada likamilike, liwe safi kuliko hata nyumba zetu tunazoziishi, maana tunamwabudia Mungu muumba wa mbingu na nini.
Seventh Day Adventist Church, East Central Tanzania Conference, cheti cha kuwekwa wakfu jengo la kanisa la Waadventista wa Sabato Mbezi Juu. Limewekwa wakfu kwa utukufu wa Bwana tarehe 8 Oktoba 2023 na limesainiwa na Deogratias Bambaganya, mwenyekiti ECT, pamoja na Emmanuel Andrew, mkurugenzi wa wakili na majengo ECT.
Nikiwa kama diwani wa kata hii ya Mbezi Juu, ninashukuru kipekee kabisa uwepo wa nyumba hii ya ibada. Najua ziko nyumba nyingi za ibada na nyumba nyingi za ibada nimeshaingia. Hadi msikitini pale kwa Sheikh Barwani nimeshaingia. Lakini nina imani kubwa kwamba nyumba hii ni ya kipekee sana, ambayo inakaribisha kila aina ya mtu ambaye tu anamhitaji Mungu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa namna ya kipekee ambavyo mmeweka wakfu jengo hili kwa ajili ya kila mtu.
Kwa hiyo msije mkashangaa pia mkanikuta na mimi niko ndani na sali, kwa sababu mchungaji ameshasema kila mwenye uhitaji wake ataingia mahali hapa na atapokea, kwa sababu nyumba hii ameiweka wakfu. Asante sana Mchungaji Deogratius. Mungu akubariki sana kwa neno lako la imani ambalo umelitoa mahali hapa. Ni neno ambalo kiukweli ni la kinabii na ni neno ambalo mtumishi mimi binafsi limenigusa na limeingia ndani yangu.
Twakushukuru Baba Mungu kutuwezesha kufika katika tukio hili la historia. Dumisha umoja, mshikamano, ili tujapo mbele zako utukubali.
Naam, hongereni sana waumini wa kanisa la Mbezi Juu kwa hatua hiyo kubwa. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho taarifa zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato na wadau mbalimbali wa maendeleo wameombwa kuendelea kuchangia ujenzi wa ofisi za jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Mtambo Mngereza ana taarifa zaidi.
Napenda kuchukua nafasi hii kukutaarifu kwamba zoezi la ujenzi wa ofisi za SEKI linaendelea. Kama ambavyo unaweza ukaona mazingira haya, hatua kubwa imekwisha kufikiwa tangu tulipoanza kuwekea hizi nguzo, na baadaye kazi iliyofuata ilikuwa ni kuunganisha nguzo hizi kwa ukuta wa msingi, na sasa karibu mkuta wa msingi umekwisha kukamilika. Hatua inayofuata sasa ni ya kumwaga kifusi katika mashimo haya, na baada ya kumwaga kifusi itafuata huduma ya kuweka jamvi. Sasa kama ambavyo unajua mambo ya ujenzi yanahitaji fedha. Mpaka sasa tumekwisha kutumia kiasi kizuri tu cha fedha na bado tunahitaji fedha ili kazi hii isiweze kusimama. Napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika wadau wote wa ujenzi huu, ikiwa na maana ya kwamba marafiki wote wa SEKI, waumini wote wa SEKI, kwa kadri Mungu alivyowabariki kuweza kuchangia ili kazi hii ya ujenzi ipate kusonga mbele. Kwa kweli tunawashukuru mafundi wanaoendelea na ujenzi, wanafanya kazi vizuri. Tunawashukuru timu ya mainjinia ambao wanasimamia ujenzi huu, wanafanya kazi vizuri.
Naye ndugu Azaria Sanga, msaidizi wa mhazini wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEKI, anashukuru washiriki wa jimbo hilo kwa juhudi kubwa wanazoonyesha katika kuchangia ujenzi wa ofisi hizo.
Kwa niaba ya idara ya fedha katika jimbo hili, ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya washiriki wote na wadau mbalimbali ambao wameendelea kutushika mkono katika ujenzi huu wa ofisi. Kwa namna ya pekee ni washukuru kwa maana hata hapa tulipofika katika ujenzi huu, juhudi nyingi zimekuwa zikitoka kwenu wadau mbalimbali, lakini na washiriki wa kanisa katika jimbo hili. Kwa namna ya pekee niendelee kuwatia moyo na kuwaalika tuendelee kumtolea Mungu fedha na mali zetu kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hizi. Kwa neema ya Mungu tutakapomaliza ujenzi huu, sifa na shukrani sote kwa pamoja tutazirudisha kwake, kwa maana tutashuhudia mkono wake ambao umetuwezesha kumaliza ujenzi huu. Kwa niaba ya ofisi ya fedha, tumeuona mkono wa Mungu kwa namna ya pekee akiwatumia watu mbalimbali katika kutuma fedha zao na mali zao kusapoti ujenzi huu ili ufike katika ile maono ambayo kama conference tulikuwa nayo. Tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki, kuwafungulia kila namna ya baraka zake, ili kwa pamoja basi tukajumuike kumsherekea Mungu pale ambapo ujenzi huu utakamilika.
Mchungaji January Sigoma, katibu wa kamati ya manunuzi ya vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa ofisi hiyo, anasema anamshukuru Mungu, ujenzi unaendelea vizuri kwa kuwa vifaa vinafika kwa wakati mafundi wanapohitaji vifaa hivyo.
Tunamshukuru Mungu kwamba kazi ambayo tumepewa inaendelea vizuri.
Tumekuwa tukikaa kama kamati chini ya mwenyekiti wetu ambaye anatuongoza katika kamati hiyo, Elder Kiongozi Marwa, ambaye amekuwa akituongoza katika kamati hiyo. Tunaendelea vizuri, tumenunua vifaa na tumehakikisha kila wakati mafundi walipohitaji vifaa vinapatikana kwa wakati kule site, na tunawasihi ya kwamba hiki ambacho wamekwisha kianza ni kitu kizuri, na tunawasihi sasa waendelee tu kutoa sadaka zao.
Mtazamaji, viongozi wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC pamoja na kamati ya ujenzi wanatarajia mpaka Desemba 31 mwaka huu ujenzi wa ofisi za chini yaani ground floor umeisha. Nikiripoti kutokea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtamu.
Naam, asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo idara ya uchapishaji Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania imeendesha mkutano mkuu wa mafunzo ya uinjilisti kwa kanda 4 huko mkoani Morogoro, lengo likiwa ni kuwapa mafunzo mbalimbali ya kuboresha kazi zao. Kutoka mkoani Morogoro, Tadei Mwakalimbile ana taarifa zaidi.
Kituo hiki kinachukua kanda zipatazo 4: kanda ya Mlimba, kanda ya Ifakara, kanda ya Gairo na kanda ya Morogoro. Takribani wainjilisti wapatao zaidi ya 86 wanakutana hapa kwa ajili ya mafunzo. Kwa nini tunafanya mkutano huu? Mkutano huu ni mkutano muhimu sana, mkutano wa mafunzo kwa wainjilisti wa vitabu. Wanafundishwa kuhusu utendaji wa majukumu yao, kukabiliana na changamoto zao. Lakini pia katika mkutano huu wanajifunza sera za uinjilisti wa vitabu, wanajifunza kazi na stahiki za mwinjilisti wa vitabu. Katika mkutano huu wanapata zawadi na pongezi mbalimbali kutokana na majukumu yao walioyafanya.
Lakini tumejifunza kwamba unapotoa hubiri moja kama mhubiri hai, na yule anayetoa kitabu kimoja kama kina sura 10, basi ametoa mahubiri 10 kwa kitabu kimoja. Kwa hiyo amemfikia mtu kwa masomo mengi zaidi kwa wakati mfupi. Kwa hiyo nimegundua kwamba semina hii inatusaidia sana kuwaleta watu wengi kwa Yesu.
Tumebarikiwa na masomo mengi. Kuna masomo ambayo tumejifunza hapo ambayo yatatupatia manufaa zaidi namna ya kujifunza. Kimfano tumejifunza namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi ya vitabu kwa ufanisi, hasa kutoa manufaa ya vitabu ndio ambavyo vitapelekea wainjilisti tupeleke vitabu kwa wingi na watu wengi wavipokee. Wale ambao tumehudhuria tuendelee kwenda kufanyia kazi haya ambayo tumeyapata, lakini kwa wale wengine ambao hawajahudhuria au wako sehemu mbali tofauti na maeneo yetu haya, semina kama hizi tusipange kukosa. Zinapoitishwa tuende kwa wingi, hii elimu itufikie.
Asante sana Tadei Mwakalimbile kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Huko mjini Goma katika chuo kikuu cha Waadventista wa Sabato kunaripotiwa siku tatu za sherehe kwa ajili ya hitimisho la wanafunzi washindi na kumaliza mwaka wa shule wa 2022 hadi 23. Faustin Shukuru anatuarifu zaidi.
Siku hii imejumuishwa na litania na ombi la kuweka wakfu wanafunzi. Siku ya Sabato tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2023, wanafunzi, wazazi wameshiriki kwenye ibada ya kumshukuru Mungu ambaye amewawezesha kupiga hatua hii katika maisha, huku mchungaji Ntibanoga Epafra akiwa presidenti wa Central Kivu Field ndiye aliyetoa neno la Mungu. Papo hapo kumeendeshwa huduma za hitimisho, watu 20 mkiwemo wanafunzi waliofuata shule la kichungaji wamepata ombi la utakaso. Hapa mchungaji Muvunga Grass akiwa kiongozi wa vijana kwenye ngazi za North East Congo Union Mission atoa umuhimu wa jambo hili.
Leo kama unaona furaha na shangwe tele katika uwanja wa University ya Iyago ni kwa sababu kumekuwa mahitimu ya watu 20, na hiyo ni utaratibu wa kila mwaka tunapokuwa katika collation de grades académiques, tunakuwa na investiture ya mapastors ambao wamemaliza shule Ili waweze kutoka hapa wanapokuwa na mvuto mkubwa kwa kwenda kuangadre vijana wetu katika ma district, katika maeneo mbalimbali za mashule, ili wahakikishe ya kwamba wamewasaidia hao vijana, kwa sababu hao ndio tegemeo la kanisa letu, kwani ndio wataliongoza kanisa leo na kesho.
Wanafunzi washindi walipewa muda wa kuonesha ama practice ya yale waliyotenda. Ndipo muda uliwadia wa kutangaza alama na kuhitimisha washindi, kabla kiongozi wa serikali aliyewakilisha gavana wa jimbo kutoa hotuba yake, huyu akisihi washindi kuwa wangwana na kuzidi kuwa watafiti ili wajifalie na kufalia nchi. Ni kiongozi wa shule Profesa Elias Semajeri.
Mtume watoto waje wakasome katika condition zilizo nzuri, maana university inayo mission moja ni kuweka vitu vyote ili watoto wetu wasome katika condition zilizo nzuri na wawe wale ambao wanaotafutiwa. Kwa gisi mmeona leo kwa hii journée ya collation des grades académiques, wakimaliza leo watatu tayari wamepata kazi. Tuna create wanafunzi ambao hawatakuwa wakulombalomba, lakini watakuwa wa kujitegemea katika maisha yao. Wanafunzi ambao wamehitimishwa wamekuwa wanafunzi, tukisema kwenye French ni 118, kwa Kiingereza ni 118, ni wao ambao wamehitimishwa kwa leo. Hiyo majifunzo bora inatokana na uongozi, na hapa ningetaka nirudishie sifa zote kwa uongozi wa kanisa ambao tunaita NECOM na mkuu wake Profesa Rudatinya ambaye anasaidia kazi ya hii university kwa majenzi, kwa mafunzo, kwa kupeleka watu waende wakasome ili wawe na nguvu ya kufunza hao wanafunzi.
Sisi wanafunzi wa chuo cha Iyago tuna furaha kubwa sana kuona kwa siku ya leo tumehitimu shule. Kwa kibinafsi tuna ahidi wale ambao waliotufundisha kwamba mahali ambapo tunakwenda tutawakilisha chuo chetu kikubwa cha Iyago, na imani kwamba hatutawapatisha haya kulingana na yale ambao wametufundisha.
Ikumbushwe kuwa chuo cha Waadventista wa Sabato mjini Goma Iyago kimeanzishwa na washiriki wa kanisa hili mjini Goma. Toka mjini Goma nchini Kongo, mimi ni Faustin Shukuru.
Asante sana Faustin Shukuru kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
Ninaamini
Ninaamini.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Union ya Kusini aongoza uwekaji jiwe la msingi ujenzi wa kanisa Salasala. Conference ya SEC yaalika kuchangia ujenzi wa jengo la ofisi. Katika habari za kimataifa, wana mawasiliano wakutana nchini Korea kwa mikutano ya Gain. Katika habari za muziki na maburudisho, baada ya ukimya wa muda mrefu, Nuru Ihima atarajia kutoa albamu mpya. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama taarifa yetu ya habari. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Wana mawasiliano wa Kiadventista wamekutana nchini Korea Kusini ili kujadili teknolojia na utume katika mkutano wa Gain kwa mwaka 2023. Tupate taarifa zaidi.
Are coming for the first time, what is GAIN?
Viongozi wa mawasiliano 350 kutoka kaskazini na kusini mwa Asia na Pasifiki wamekutana nchini Korea ya Kusini kujadili namna ya kupeleka utume kidigitali.
Katika ufunguzi wa mkutano huo, William Costa Jr. ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Conference Kuu ya Ulimwengu alieleza maana halisi ya neno gain ambayo imelenga kuimarisha na kuwawezesha wajumbe katika utume na uinjilisti. Wajumbe wa mkutano huo wamepongeza waandaaji kwa kuwapa mafunzo mbalimbali yanayojikita katika utume kupitia vyombo vya habari. Na zaidi, kauli mbiu hii ya kanisa ya nitakwenda, ambayo kwa muktadha wa mkutano huo inakuwa nitakwenda kidigitali. Mkutano mwingine wa bara utafanyika mwezi ujao barani Ulaya na mwezi Disemba utafanyika barani Afrika. Naam, taarifa hiyo ya kimataifa inatupeleka kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu ni mwimbaji binafsi aitwaye Nuru Ihima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa miaka mingi sana. Hivi karibuni amejiandaa kuachia albamu nyingine ya nyimbo zake mpya. Ni baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Mchungaji Benson Mwashinga alifanya mazungumzo naye na hebu tujiunge nao kusikia mengi zaidi.
Kwa maisha ya kesho sina mashaka, ninaye kiongozi anayeijua kesho yangu bila shaka yoyote, ninayo hakika na kesho yangu.
Kinachonipa shime ya kumwimbia Mungu ni kwa sababu kwanza Mungu ameweka karama ndani yangu. Kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu muda wote ananihamasisha, ananivuvia kumtumikia Mungu, kwa sababu hiyo ni karama Mungu amenipa. Kwa kuna moto unawaka ndani yangu ambao lazima niimbe, lazima niondoke, hata kama nina sababu yoyote, siwezi tena kujizuia. Hivi karibuni kwa neema ya Yesu ninajiandaa kutoa projekti mpya ambayo watazamaji na wasikilizaji mtaipata YouTube kwa majina ya Nuru Ihima.
Naam, hongera sana Nuru Ihima kwa mwendelezo huo, na sisi tunakutakia kila laheri katika huduma yako hiyo ya uimbaji. Na mpenzi mtazamaji, habari hii ya muziki na maburudisho inatufikisha mwisho wa dakika zetu 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media SU, ninakushukuru sana na ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia usiku mwema.